Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Na nguli, tunaweza kusema nguli mtarajiwa, maana neno nguli nalo ni kubwa sana, cheo kikubwa sana, mtarajiwa Evans Mhando aka Mr Names. Mimi nashangaa Mr Names.
Movan de Mhando.
Mr Names
Movan de Mhando. Jina la Kidachi fulani hivi.
Movan de Mhando Dache.
Okay. I don't Okay.
Hebu Mr Names kwanza.
Mimi jina langu kamili naitwa Evans Joseph Mamadu Mhando. Hayo ndio majina yangu ambayo yanatambulika serikalini.
Mamadu.
Yes.
Hiyo Mamadu ilikuwa
Of course ndo katika majina yangu yote jina langu la kwanza kupewa ni hilo. Mimi ni Mkristo. Kwa hiyo ukipewa majina unabatizwa. Nilianza kupewa Mamadu ambao watu wakatifupisha Ntamodu, wananiita Mo au wengine wananiita Mudi, lakini ni Mamadu. Kwa baada nilivyobatizwa kwa imani yangu ya Kristo nikapewa majina ya Joseph Evans. Umeona? Kwa hiyo bahati mbaya au bahati nzuri mimi situmii jina la baba katikati. Majina yote ni ya kwangu. Kwa hiyo naitwa Evans Joseph Mamadu Mhando. Evans la kwangu, Joseph la kwangu na Mamadu la kwangu. Kwa hiyo natumia jina la ukoo la kina Mhando.
unajua basi labda Tido itaingia pale kati. Kwa nini ukutaka kujipa maujiko hivi labda?
Okay, sio mimi tu, kwetu wengi kwa kina Mhando hatumii majina katikati. Hata babangu mwenyewe hatumii jina la babake katikati. Umeona? Kwa hiyo kwetu ni hivyo, unakuwa na majina yako mwenyewe ya kutosha, unamalizana nayo hayo hayo. Kwa hiyo hakuna kasumba ya kutumia majina katikati.
Kuchukua maujiko fulani.
Sio mimi tu, hata ndugu zangu.
Maana kuna ile kuvimba, mimi mtoto wa Tido unajua inakuwaje wewe?
Sioni kama, yani sioni kwamba kama kuna kitu kinaongezeka kwa mimi kuwa mtoto wa Tido, umeona? Na katika maisha yangu sijawahi kutumia jina la babangu ili kupata kitu fulani, umeona? Na tofauti sana na watu wengine. Bahati nzuri nimewahi kufanya kazi na babangu. Mimi babangu alikuwa mkurugenzi wa TBC, ofisini kwake sio hata kama mara 10 imefika nilivyoingia ofisini kwake, yeye mwenyewe anajua hilo. Na mambo yangu mengi nafanyaga si.
Yaani kwa kifupi kila mtu atengeneze empire yake.
Yes, ni hicho. Na siku zote napenda iwe hivyo. Na nashauri pia kwa watu wengine ambao wana wazazi wao namna hiyo, wasipende kutumia majina ya wazazi wao. Umeelewa? Kitu ambacho mimi huwa najiulizaga, mimi katika watu ambao wanapokea simu nyingi sana na message nyingi sana za watu kutaka msaada wa kikazi kwenye ofisi ya baba yangu ni mimi. Umeelewa? Kwamba unisaidie bwana, ongea na baba yako nini. Katika watu ambao hawapendi hicho kitu, Mzee Tido namba moja. Yaani nikipeleka jina la Gangana, kwanza mwenyewe unafikiriaga naanzia wapi kumwambia yule mzee? Naanzia wapi kumwambia hivyo? Kwa sababu lazima atanibarasa tu. Yeah? Kwa sababu yeye hataki ile kujuana juana. Sio kujuana, ni kujuana kikazi. Sababu mimi kwa mfano nikimpeleka rafiki yangu, lazima akifika pale sema mimi si rafiki ya Evans bwana.
Anaweza akazingua kazini.
Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo nikiambia watu jamani mimi siwezi, wanashangaa. Umeona? Na moja tatizo kubwa sana Tanzania. Umeelewa? Mimi kwa muda mchache nimegundua kumbe watu wengine wanaamini kwamba kwenda kazini kwa sababu ya kitu fulani. Kama kuna mtu alianzisha hiki kitu, tumlaani. Amelifanya taifa hili liwe doro sana. Sababu watu wanaamini kwamba nikienda kwa Evans anaweza kunifanyia mpango nikapata kazi kwenye ofisi ya baba yake. Umeelewa? Imekuwa tatizo sana. Imefikia kipindi mtu aamini ile elimu ambayo anayo ameipata shuleni. Anaamini kwamba nikienda kwa Gangana, kwa sababu Gangana baba yake ni mkurugenzi sehemu fulani au waziri au naibu waziri, nitapata kazi. Umeona? Kwa hiyo tatizo
Hiyo noma sana. Tuzungumzie Taifa Stars. Taifa Stars umekuwa mdau mkubwa sana. Kuna picha yako kwanza hapa unalia hapa na picha mbili tatu hapa Taifa Stars umelia, umeweka historia hii.
yeah.
Hii ulijikuta tu kwamba hata kuelewa nini kinatokea.
Sijui yani, sielewi. Hii ilikuwa baada
Asante sana picha yako bwana Evans baada ya Taifa Stars kufuzu.
ya game na Uganda tarehe 24 mwezi wa tatu. Baada ya goli la Aggrey Morris uko uwanjani, uwanja wa Taifa, nilikuwa nimekaa mnashangilia, ikatokea tu hicho kitu. Ndio maana hata mara nyingi watu wakiniulizaga na kosa cha kujibu, na kosaga cha kujibu, lakini mimi nimeandika historia kwa sababu mwaka 79 baba yangu alikuwepo kipindi hicho alikuwa Radio Tanzania, na bahati nzuri alitangaza mechi mbili za kufuzu kwa Taifa Stars kwenda kwenye AFCON, mechi za hapa nyumbani. Ile mechi ya tunawafunga Zambia hapa nyumbani goli 1-0, goli la Adolf Richard. Mzee Tido alitangaza ile mechi kwenye uwanja wa Uhuru hapa, enzi hizo kwa uwanja wa Taifa. Hapo alitangaza mechi nyingine dhidi ya Madagascar. Nadhani Mauritius, kumradhi. Dhidi ya Mauritius ilifanyika hapa nyumbani pia, Taifa Stars ilishinda, naye pia alitangaza. Umeona? Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwenye maisha yangu kushuhudia timu ya taifa Tanzania inafuzu nikiwa nafanya kazi kwenye media. Good enough imefuzu na kwenye media ile ile ambayo babangu alikuwa anafanya kazi na mimi niko pale pale. Kwa hiyo nimefikia rekodi yake. Natamani zaidi saizi ifuzu World Cup niandike historia. Kwa hiyo labda nilikuwa nivunje rekodi, labda yeye sasa aagize wajukuu zake waje kama atatokea wajukuu zake kuja kupambana kufikia rekodi hiyo.
Uvunje sasa rekodi. Ukupenda baadhi ya taarifa kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya timu ya taifa kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanagoma nini, mambo ya hela. Kwa nini hukupenda hivyo yani?
Sikupenda kwa sababu sisi ni Watanzania, unajua. Sisi ni Watanzania na mambo yetu mengi yanamalizwa kimya kimya. Nikupe mfano mmoja. Mimi niliripoti AFCON ya vijana iliyofanyika hapa nyumbani under 17. Hakuna timu ambayo ilikuwa na matatizo kama Guinea. Iko na matatizo mengi sana, kashfa ya kudanganya umri sijui nini, lakini wale waandishi habari wa Guinea walikaa kimya na hawakuandika kitu chochote kuhusu Guinea. Mwandishi mmoja aitwa Abdullahi kutoka Guinea, tukutana na rafiki yangu tunaona Chamazi siku ile, tukawa rafiki yangu. Siku moja aliniita kwenye hoteli moja hapa Dar es Salaam, tukawa tumekaa. Akaniambia sisi waandishi wa Guinea karibu wengi tunajua Kiingereza, lakini tunajifanya hatujui Kiingereza kwa sababu kulinda heshima ya taifa letu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kwa nini tuseme mabaya kuhusu timu yetu? Kwa nini? Umeelewa? Kwa nini? Mimi sitaki, yani sipendi kwa sababu kwa nini useme kitu chako? Mimi ni Mtanzania. Mimi sina taifa lingine lolote.
Lakini labda alitoa taarifa kwa ajili ya kusaidiwa
Afu ina maana gani?
wasaidiwe wachezaji.
Kwani unafikiria walipo? Unafikiria wathaminiwi? Ni mambo ya kawaida Gangana. Mimi leo tunafanya kazi kwenye ofisi. Mishahara haichelewi. Posho hazichelewi. Vitu vingine lakini nani anajua? Kuwezekana hata mama yako hajui. Hata kaka yako dada yako hajui. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Alafu bahati mbaya zaidi kwa mwandishi mkubwa wa Tanzania, unajua kitu kingine, hii social media imekuja kuharibu watu kutaka sijui wawe wa kwanza nini. At the end of the day, angalia ile habari Watanzania wenyewe wameichukuliaje. Wengi wameignore, hamuipotezea tu, kumpotezea.
Wengi waliponda.
Wewe utasemaje kibaya kuhusu timu yako ya taifa?
Umeishi na Omar Nyembo wewe. Kuna siku uliniambia bwana Omar Nyembo mimi ni mshikaji wangu, Ommy Dimpoz.
Si mdogo wangu, sio mshikaji wangu. Omar ni mdogo wangu.
Alipopata matatizo hapa katikati labda mlijuliana hali.
Yes, sijawahi kuwasiliana naye kwa sababu kuna ugumu kidogo wa kupata mawasiliano. Tulikuwa na Kambezi. Tulikuwa na Kambezi Louis. Ya, kwa Omari kipindi hicho alikuwa mdogo, alikuwa anakaa na bibi yake. Omari tulikuwa anajua. Sio tulikuwa tunamuita Omi dogo. Kulikuwa na kijiwe chetu fulani inaitwa Furumazabe. Rafiki yangu mmoja Johnston, Ben Libaba, au hujashika jambo tulikuwa nao. Kwa hiyo Omi alikuwa anakuja pale kipindi hicho kuna soma shule sekondari, anakuja pale tunapiga naye story mdogo. Kwanza nimpongeze sana. Kapambana sana, kapambana hadi kufikia hapa alipofika. Mimi ni wakati anatoka yeye, mimi nilikuwa nipo masomoni China, kwa hiyo nilikuwa sijui kama yeye. Siku moja rafiki yangu Johnson Malunda alikuwa London. Na Omi alienda kufanya show London. Nani akanipigia simu kwenye what Skype, yes, Johnson, nilikuwa naongea naye. Akaniambia, unamjua Ommy Dimpoz? Nikamwambia simjui, lakini nasikiza nyimbo zake nzuri sana, msanii mzuri sana wa Bongo. Sasa natamani nikifika Tanzania nikamuone au nifanye naye interview. Akamwambia umjui Ommy Dimpoz? Nikamwambia mimi Ommy Dimpoz simjui. Akaniambia subiri. Akamuita Ommy njoo. Akamwona, akasema, huyu unamjua? Nikamwambia usi Ommy dogo huyu, Omi si Omi dogo. Akaniambia huyu ndo Ommy Dimpoz. Nikamwambia how? Asa nilifurahi, unajua kufurahi kuona mtu ambaye unakaa naye kwenye maisha ya kawaida afu amekuja kupata nafasi fulani hivi nzuri sana, na namtakia kila la heri. Mara mwisho tulikutana mwaka jana nadhani kwenye Simba Day. Tulikutana uwanja wa Taifa. Tukutana naye pale, unajua naye Simba lialia. Tumekutana pale tukapiga piga story, na katika wasanii ambao nakwambia mpira hawabahatishi, wameweza kufuatilia mpira ingawa sio sana, lakini wanafuatilia mpira ni Omi. Omi alikuwa shabiki wa mpira ingawa hakuwa shabiki wa mpira sana kipindi hicho, lakini bado yupo mpaka leo anapenda mpira, na ingawa mimi na yeye tuna kwenye ligi ya England, ye Manchester, mimi Chelsea. Yeah, mimi Bongo, hizi timu za urithi hapana.
Au wewe siri yako wewe ukifungwa na utulia tu. Mbona kuna timu ikifungwa waga unakuwa mpole sana.
Timu mimi na timu labda Maji Maji amba mjua mamangu anatokea Songea. Yes, napenda sana Maji Maji, lazima nikwambie. Coastal Union ambao kwetu Tanga, napenda sana hizo timu. Lakini hizi timu za urithi hizi hapana, hapana. Timu za urithi zinamaanisha Simba na Yanga, hapana.
Sawa, unapenda pia mziki wa reggae na watu wasema watu wa reggae ni wauni, wanavuta bangi nini nini.
Yeah.
Unaonja kidogo.
Hapana, sijawahi kuvuta bangi hata kidogo. Napenda reggae kwa sababu ni mziki ambao unaishi, ni mziki ambao upo kwenye maisha. Nikwambie mimi kwa mfano kuna wimbo wa Lucky Dube Remember Me. Wandering up and down.
Kila siku unatarajia ngoma mpya. Mimi nilijua labda mama nini ile pale ya kuna ngoma fulani ya Not Burning Spear, kuna Peter Tosh. Mama.
Mama Afrika, Mama Afrika.
Mama Afrika.
Peter Tosh nampenda sana. Peter Tosh, bahati mbaya, siku ambayo Peter Tosh alifariki ndio siku ya birthday yangu. Peter Tosh alifariki Septemba 11 Mwaka 1980 nadhani 87 nadhani. Sawa. Mimi nilizaliwa tarehe 11 Septemba miaka hiyo ya 80. Umeelewa? Kwa hiyo kumbukumbu ya kifo chake ndio birthday yangu, lakini pia ni mwanamuziki ambaye napenda sana. Nasikiliza nyimbo zake nyingi sana za Peter Tosh.
Kwa hiyo birthday yako waga zinawashwa sana.
Hapana. Mi situmii. Yaani katika watu ambao wana kichwa fresh kabisa. Mimi situmii, sivuti sigara, situmii kilevi chochote, pombe yote sinywi, umeelewa? Hiyo marijuana sio bangi nini situmii, umeelewa? Kwa hiyo kichwa changu kipo
Wewe ni mtu fulani fresh yani. Lakini wataalamu wa mambo wanajua sasa hapo Evans atakuwa yuko wapi. Tuachane na hilo. Picha hii hapa hii
picha gani? Picha gani?
ya Mama Samia hii.
Oh, okay.
Umeona Ilikuwa ni ndoto yako kufanya interview.
Yes, Mama Samia. Of course, ni ndoto ya mwandishi yoyote duniani au mtangazaji yoyote duniani kufanya mahojiano na mtu mkubwa kama mawaziri, maraisi, waziri mkuu, makamu wa rais, wachezaji wakubwa, nini kitu kingine. Ni ndoto ya watangazaji wote. Mimi nilijiona mwenye bahati sana, mwenye bahati sana, na bado sijafika ndoto yangu kupata chuma. Na maswali JPM, na maswali yangu yapo, yani haya maswali simuulizi mtu yoyote.
Ya PM.
Nimehifadhi.
Umeyaficha.
Nimehifadhi tu.
Kutana naye bwana mheshimiwa vipi?
Of course, napenda kazi yake ambayo anaifanya sana. Mimi napenda sana ile, sio hivi hivi. Napenda sana Nyoka, napenda sana namfuatilia. Kuna maswali yangu yapo. Umeelewa? Kama ni
Anytime nikikutana naye pap.
hata sasa hivi akitokea tap na maswali yangu kumuuliza. Yapo, siwezi kutajia. Lipo hapa swali langu ambalo nitamuuliza. Na Mama Samia alikuwa interview moja nzuri sana.
Sawa sawa.
Ilifanya tarehe 14 mwezi wa pili, siku wapenda nao. Ofisi yake nayo ipo Ikulu. Ilikuwa nimepambana kupata hiyo interview. Nilikuwa nafanya segment moja ya kuhusu mwanamke shupavu ile siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3, zile segment zile. Kwa hiyo Eshe Muhidini alikuwa anasimamia. Ndio alipambana sana nyuma ya pazia. Mimi nilitoa tu idea Mama Samia, ndafanya naye, akaniambia okay, nikaandika maswali yangu, nikaenda kufanya naye. Hata yeye mwenyewe wakati tunakuja alishangaa, unakuja kuniuliza mambo ya michezo? Nikamwambia mama, sikuulizi mambo ya michezo, nitakuuliza mambo mengine. Ilikuwa interview nzuri sana, mama mmoja mzuri sana, mtu wa pwani, mama wa pwani unajua. Kwa hiyo tulifanya interview moja nzuri sana ambayo ilikuwa
Yaani uli surprise kwa maongezi yake.
she's very simple. She's very simple. Yani mtu mmoja, yani nilikuwa naongea naye, yani kama sio makamu wa rais vile. Unajua kama mama fulani tupo naye mtaani, jirani yangu au mama mwenye nyumba au mama yangu mzazi, mama yangu mdogo au shangazi yangu. Baadaye nilikumbuka nilimuuliza swali, kwa nyadhifa yako hiyo ya makamu wa rais unapika? Swali ambalo of course lilikuwepo katika maswali yangu nilikuwa nayo. Lakini baadaye likaja swali moja ambalo lilitokea tu, una miss kupika? Kwa sababu katika majibu yake yeye alisema kwamba hapiki kutokana na nyadhifa ambayo ipo. Kwa hiyo nikamuuliza una miss kupika? Umeona? Hadi leo nimeweka kwenye page yangu ya Instagram. Karibu kila wiki naangalia hivi ile swali mimi lilitoka wapi? Umeona?
Akasema ana miss lakini sasa ndio hivyo.
Akasema ana miss, yani kwa level ile kweli mimi kuuliza swali ile. Alafu huwezi kuamini likaja kupendwa na watu wengi sana. Yani ile clip ikawa imetembea sana watu kwa, sio Tanzania tu hadi nje ya nchi. Kuna jamaa mmoja yupo Brazil, Rio de Janeiro. Ali download ile clip, akatafuta namba yangu akanitumia, akaniambia ujasiri ule upata wapi kumuuliza makamu wa rais ana miss kupika? Kwa hiyo of course good.
Tumalizie na picha moja bwana. Hii picha bwana ilileta maswali mengi sana. Hii picha ni upo na mfanyakazi mwenzako ELIZABETH Mramba. Lakini pose aliloliweka hapa, watoto kiuni wanaona kama mtu ameingia kingi hapa. Kama kashaelewa.
Yes, picha ya, okay, labda tuanze hii picha.
Hapo kulikuwa na mazungumzo gani zaidi? Yaani kwanza picha inaonekana fresh.
Ya, hii picha ilipigwa baada ya kulikuwa na mkutano wa wafanyakazi wote wa TBC, ilifanyika kule ofisi ya Mikocheni TBC 1. Baada ya mkutano tukawa tunapiga picha kama sasa tunajua piga picha nyingi nyingi. Sasa siku hiyo ni mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba Chacha alikuwa amesema mimi nisimamie mambo ya AFCON, umeona? Kwa hiyo Eliza ni rafiki yangu katika watu ambao marafiki zangu, unajua kazini unakuwa wengi, lakini lazima kuna mtu Kwa hiyo na huwa tuna chat nini tunataniana. Eliza akawa amekuja kunitania. Kwanza alinipa pongezi kupata nafasi kusimamia, hapo akawa ananitania, umeona? Kwa hiyo katika kutaniana kwa akiingia maneno ajabu ajabu, unajua mambo kama hiyo. Hiyo yeye alikuwa anacheka. Umeona? Sasa katika kucheka akawa ameinama. Kwa hiyo katika zile picha picha kupiga akawa mtu akaja kupiga hiyo picha.
Picha ilipigwa na nani? Oscar nini?
Sijui ni nani ambaye alikuwa anapiga ile picha. Sasa ile picha, kwanza picha ilipigwa kwenye simu yangu. Umeelewa? Picha zilipigwa kwenye simu yangu. Kwa hiyo nilichofanya ile picha nilimtumia yeye Eliza. Umeelewa? Mimi hizo picha nilizopiga sijaposti popote mimi.
Ni Eliza mwenyewe ndo anaposti hizo picha. Na alipoposti kwenye page ya Instagram, mimi nilikuwa kazini, aliposti asubuhi. Mimi niliingia alfajiri, unajua kuna shift za alfajiri. Nimeingia alfajiri nikawa nimezima data kabisa, nilikuwa nipo busy na mambo ya kazi. Lakini nikaanza kupokea message za kawaida, oh mke wa mtu wewe sio kaa mbali sio nini. Sasa nikawa sielewi, umeona? Baadaye kuna schoolmate wangu mmoja hivi, nikampigia simu, mbona umeandika message ambayo mimi sielewi, unasema mke wa mtu sio mimi nipo kazini sijatoka nini. Akaniambia nenda kwenye Instagram. Nikafanya nini? Akaniambia dada unafanya naye kazi, yeye jina lake nafikiri alisahau. Kuna picha kaposti yani ya ajabu ajabu fulani hivi, umeona? Mimi nikaingia nikaangalia nikasoma, okay.
Haikuleta utata ni.
Hajaleta utata, hajaleta utata wote. Yani hajaleta utata wote kwa sababu unajua Eliza ni mtu mmoja fresh sana. Yani nje ya maisha ya utangazaji. Eliza ni mtu mmoja poa sana. Unajua ni mama ana watoto, kwa anajua kitu kama hicho kwa tunanena naye sana. Yeah.
T-shirt yako ulipewa ulinunua?
Nimenunua kwa hela yangu, na kama nilivyokuambia mimi mara nyingi sana vitu vya Taifa Stars huwa sitaki kupata vya bure.
Jezi hiyo.
Ya, nimenunua kwa hela yangu mwenyewe. Kama kuichangia timu ya taifa ya Tanzania. Mimi nikwambia kitu kimoja, huwa naambiaga watu. Mwaka 2010 nilienda kusoma China. Nilikutana na kijana mmoja wa Ghana. Kipindi hicho Ghana ilikuwa imetolewa na Uruguay kwenye robo finali ya World Cup.
Kombe la Suarez alizingua, Suarez alizingua.
Sasa nilimuelezea yule Mghana kwa uchungu, alinijibu shombo sana kwamba unaona shabiki ya Ghana, kwani kwenu Tanzania mna timu yenu ya taifa? Niliapa mbele ya yule Mghana kwa dini yangu ya Kikristo, sitokuja kushangilia timu yoyote ya taifa la bara la Afrika zaidi ya timu ya taifa.
Kwa hiyo kama alikufunza kitu hiyo.
Kama alinifunza kitu. Mwaka jana nilikuwa nafanya vipindi vya World Cup pale TV1 na TBC, tulikuwa tunashirikiana. Mimi watu washangilia timu za taifa za Afrika, mimi nikamwambia acha wenyewe Nigeria wafe na timu yao, sijui wa Morocco wafe na timu yao, mimi nitakuja kushangilia World Cup timu ya taifa, and kama Taifa Stars itafuzu World Cup kwa timu za taifa za Afrika. Lakini mimi nashangilia Argentina sana, unajua mimi napenda sana Argentina siku nyingi. Lakini timu za taifa za Afrika sishangilii timu yoyote. Mimi timu yangu ya taifa kwa Afrika ni Taifa Stars tu. Ifungwe magoli 100, ifuzu si AFCON, isende World Cup.
Lakini hiyo swala la Afrika, kwa mfano pub timu moja hapo ya Afrika inachukua kombe la dunia, utashangilia?
Nishangilie kwani mimi raia wa nchi? Inanihusu nini?
Wewe si mwana Afrika bara.
Inanihusu nini? Kwani mimi natoka kwenye hizo nchi? Tanzania ikichukua ndo fly. Lakini wengine kitu cha kawaida. Leo hii nenda kwenye hizo nchi zao. Nimekwambia umesikia Mghana alichonijibu mimi? Wewe rafiki yangu wa Ghana. Unafikiri Taifa Stars ikifanikiwa wao watashangilia? Mfano mmoja, Tanzania imesaidia nchi nyingi sana kupata maendeleo. Kupata uhuru.
Uhuru.
Mzee Nyerere alistruggle sana kwenye nchi nyingi sana. Mwenyezi Mungu amrehemu. Sawa. Je, zile nchi ambazo tulizisaidia zinatupa heshima tunayostahili Tanzania? Mimi nimeishi na baadhi ya wananchi wa hizo nchi kwenye China wakati nasoma. Ukiangalia kuna mtu mmoja anajibu, anakuja kunijibu, kwani tuliwaombeni? Umeelewa? Sasa sisi tunasaidia, wao hawatusaidii. Sasa hivi bwana kila mtu kivyake.
Ubaya ubaya.
Vyote vile. Poa poa poa, asante sana. Nashukuru.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.